Unajua Gidi, kila nchi ina sheria zake na kunaweza pata labda no trespassing imeandikwa mahali, imeandikiwa labda baada ya saa fulani hufai kupita mahali fulani. Sasa Switzerland kuna sheria moja ambayo imenishangaza sana. Wana baada ya usiku hauwezi flush choo kwa sababu wanasema kwamba hiyo ni disturbance kwa mtu yote ambaye amelala.
Yaani ni sheria.
Ni sheria. After 10 o'clock mpaka saa 1 asubuhi you cannot flush the toilet.
Uh-huh. Sasa haufai kujisaidia ama labda ukishajisaidia unafunika tu pale.
Eh? Exactly. Kwa hivyo anasema unajua, by the way, hata mimi naweza kubaliana na sheria.
Mm.
Unajua usiku ukienda kwenye msalani, kwa mfano uende kwenye choo, alafu fanye mambo yako, ukiflash choo hata kama mtu alikuwa amelala, unajua hiyo inamwamsha.
Mm. Mm-hmm.
Hiyo ni noise.
Inaamsha mtu ambaye alikuwa amelala.
Exactly.
Noise pollution.
Noise pollution. Kwa hivyo amesema Switzerland, fanya mambo yako before 10 o'clock.
Mm.
Baada ya pale kama utaenda kwa choo, don't flush mpaka asubuhi saa 1 ndio ina.